Naikumbuka siku ya kwanza ambayo babangu alinikana mahakamani na kusema kwamba mimi sio mwanaye, ila mimi nilikuwa ni mpangaji. Nilijikuta na wakati mgumu sana kwa hiyo siku. Nilijihisi kama nimeibeba dunia kwa sababu nilitegemea babangu atanisapoti kwa sababu tayari ameshakuwa na mwanamke ambao alitaka kumiliki mali zetu. Lakini pia baba alinikana na kusema kwamba mimi ni mpangaji wake, kitu ambacho alidanganya jamii, lakini hata mahakama haikulijua hilo. Nilikuwa na umri mdogo sana. Nilikosa cha kuongea, nilishiwa nguvu na nikajikuta nalia tu. Ikanilazimu niondoke na wadogo zangu. Lakini nimetoka mahakamani sikujua nielekee wapi. Nilikuwa na wakati mgumu sana. Nilishindwa kuvumilia, nililia mbele za watoto. Nilishindwa kuficha hisia zangu. Nilishindwa kuyavumilia maumivu yangu. Nililia sana mbele ya wadogo zangu. Nililia kiasi kwamba mpaka nilimkufuru Mungu. Nililia nikamwambia Mungu, wewe ulisema kila atakaye kuomba utampa, kila atakaye kuita utaitika. Basi nakuita mimi leo, njoo nitetee kwa huu wakati mgumu nilionao. Njoo tu hata ongea na babangu, mkumbushe kwamba mimi ndo binti yake wa kwanza.